Unavyokuwa na hadhi ya jiji, mambo mengi yanapaswa kufanywa ili kusudi kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini Dodoma, jiji la Dodoma ni jiji la Tanzania, sio jiji tu la Dodoma, kwa sababu hapa ndio makao makuu ya nchi. Na unavyozungumzia makao makuu ya nchi ni mkoa wa Dodoma. Unavyozungumzia mji mkuu wa serikali ni mipaka ya jiji la Dodoma ambayo ndio CBD. Sasa tuna mipango mikubwa. Nieleze tu kwa uwazi kabisa. Jiji hili la Dodoma lina majukumu mawili tofauti na majiji mengine yote nchini. Jukumu la kwanza ni kutoa huduma bora kwa wananchi. Huduma zote: afya, elimu, maji, usafi wa mazingira. Lakini jukumu la pili ni kupokea serikali na kustawisha makao makuu, yani kujenga mji mkuu. Sasa Dodoma, jiji la Dodoma ndio mamlaka ya upangaji. Kwa hiyo kazi kubwa sana ni kulipanga jiji hili lipangike, lifanane na majiji mengine duniani. Hatuwezi kufanya makosa waliofanya wenzetu wa Dar es Salaam. Leo ukienda maeneo Manzese, ukienda Mbagala, kimsingi hakujapangwa vizuri kabisa. Kwa hiyo Dodoma tunataka tuipange ili kusudi ifanane na hadhi ya jiji. Sasa mipango tulionayo Dodoma, jiji la Dodoma lina mpango kabambe wa mwaka 76 uliofanyiwa marekebisho mwaka 2010. Na sisi sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshateua timu ambayo inakwenda kufanya mapitio ya mpango kabambe mwaka 1976, lakini pia na mapitio yale mapendekezo yaliyotolewa mwaka 2010 ili kusudi jiji hili liendane na shughuli za maendeleo na mabadiliko haya makubwa yanayofanyika Dodoma. Sasa mipango iko mikubwa, siwezi kuitaja leo nikaimaliza, lakini japo niiseme michache. Tunahitaji Dodoma, jiji la Dodoma lifanane na jiji la Pretoria, South Africa. Wale walipobahatika kwenda South Africa, ukishuka na ndege unakutana na kijani ya zabibu. Tunataka tuwe na Greenland ya vineyard kama Pretoria, na kuna maeneo haya tumesha ya ainisha maeneo ya Mpunguzi, maeneo ya Hombolo, maeneo ya Mtumba, lakini pia maeneo ya Mbabara. Maeneo haya ni maeneo ya pembezoni ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunahitaji maeneo haya kuwe na kilimo cha kisasa cha mjini. Tunasema urban farming cha vineyard, cha zabibu, ili kusudi mtu anakuja Dodoma anakutana na kijani ya zabibu. Hiyo moja. Lakini jambo lingine, Dodoma lazima iwe ya kijani. Jiji hili lazima liwe na miti ili kusudi hali ya hewa iwe nzuri. Sasa tumetengeneza mpango kabisa na ni sheria. Manispaa ya Dodoma tuna sheria ya utekelezaji hasa kwa masuala ya upangaji mji. Sasa hivi tumetengeneza na tumekubaliana kwa mujibu wa sheria hii ya mipango miji ya mwaka 2007 inatoa fursa kwa mamlaka ya upangaji hata kuangalia muonekano wa jengo. Juzi mtakumbuka nimesema hapa baraza madiwani la jiji la Dodoma limepitisha mpango wa mabati, kwamba tumefanya zoning, tumetenga maeneo kwa kuzingatia kata. Kuna bati za rangi. Tunataka tufanye kampeni ya kuondoa bati jeupe. Tunasema silver roofing sheets. Tunataka roofing sheets colored. Sasa tumetengeneza maeneo haya mbalimbali, ukiangalia tumetenga maeneo. Kwa mfano hapa mjini kati tunahitaji kuwa na rangi ya maroon. Tunasema rangi ya kahawia. Sasa maroon color kwa mjini hapa inakwenda, tuna rangi ya maroon, tuna rangi ya nyekundu mpauko ambayo tunasema brick red, kama carrot hivi, lakini bati hizo zipo za kutosha kabisa. Tuna rangi ya kijani iliyopauka, la kijani iliyoiva, lakini pia tuna rangi hizi ambazo tumezianisha. Kwa hiyo jiji hili mtu anapokuja na ndege angalau, kwa hiyo tunaanza na kampeni kwa wananchi ambao wameshaezeka kwa sasa, tunawaelimisha, tunawapa elimu juu faida ya kupaka rangi bati yako, kwa sababu mtu aishaezeka nyumba yake kama yule, huwezi kusema aondoe bati lile. Yule atapiga rangi, akipiga rangi pale nyumba ile, kwa mfano Victoria Bookshop, akipiga rangi pale ile nyumba yake itamgharimu sana 500,000. Sasa ile akipiga rangi pale juu ambayo tunasema rangi ya kahawia itapendeza, lakini pia tunakwenda mbali zaidi, tunataka hadi ukuta, hadi rangi ya ukuta.
Hapo hapo kidogo kwamba kulikuwa na malalamiko baada ya taarifa kutoka kwamba wanatakiwa wabadilishe bati, aina za bati. Sasa wengi walikuwa wakifikiri kwamba inatakiwa ziondolewe bati zilizopo, lakini hem liweke sawa kidogo hapo.
Asante ndugu yangu. Kimsingi unavyokuwa mkurugenzi hasa wa jiji, awali ilikuwa ni manispaa, kazi yangu mimi ni kutoa huduma na wananchi. Na mara nyingi wanapenda tufanye maamuzi shirikishi. Kwa mfano, ni kweli wananchi wengi walikuwa hawajalielewa jambo hili vizuri, lakini tunaendelea kuwapa semina kwenye ngazi za mitaa na kata. Hakuna atakayetoa bati yake. Hakuna mwananchi atakayeng'oa bati yake ambaye amekwisha ezeka. Isipokuwa tunampa semina kwa kumuelimisha. Bati kama ile ambayo imeanza kupata kutu, akipiga rangi pale, kwanza bati ile itadumu. Kama itakiwa idumu miaka 10, itadumu miaka mpaka 30. Kwa sababu rangi ni anti-rust.
Ni inazuia kutu. Hiyo ndio faida kubwa sana kwa mwananchi, na wananchi wa Dodoma wasikie wanielewe. Lakini faida nyingine, nyumba inapendeza, muonekano wa jengo lako linaonekana jipya zuri. Kwa hiyo na hii hatuwashurutishi wananchi, tunakwenda kutoa ni campaign. Yeye mwenyewe ataona jirani yake ana rangi, yeye ana rangi, ana rangi, automatically na yeye ataona mimi nimebaki peke yangu, ngoja nipige rangi. Lakini wale ambao hawajaezeka, sheria hii kwa sababu ni sheria iliyotungwa na Bunge, sheria hii ni sheria ya Bunge ya mwaka 2007, ni sheria ya mipango miji. Yenyewe ukisoma kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 5 I kinanipa mamlaka ya mkurugenzi mamlaka ya upangaji kupanga urefu wa jengo, kupanga namna ya jengo utavokaa, lakini kupanga na muonekano wa jengo. Kwa hiyo ni jambo la kisheria. Kwa hiyo tumejipanga ndani ya ofisi yangu Manispaa Dodoma, ofisi ya mhandisi. Tena pale nimeweka one stop center kwa ajili ya vibali vya ujenzi. Tunachukua siku 14 kutoa kibali cha ujenzi ili kusudi watu wakajenge haraka. Kwa hiyo unajikuta watu na tunafikiri baadaye tulete na watu wa OSHA na watu wa fire ili mtu akitoka hapo tena hana haja kwenda fire OSHA, ili akitoka akajenge tu. Na tunataka kusema kufanya hivi watu waendelee kujenga. Kwa hiyo kwa watu ambao wanataka kujenga sasa hivi, ili kibali cha ujenzi kina masharti mawili. Sharti kubwa la kwanza ni miti. Kwa kiwanja chenye ukubwa wa chini tunasema high density, tunataka pande miti mitano, mitatu ya kivuli, miwili ya matunda. Kwenye kiwanja cha ukubwa wa kati tunasema medium density, tunataka apande miti 10, mitano ya matunda, mitano ya kivuli. Kwenye kiwanja cha ukubwa wa juu tunasema low density, tunataka apande miti 15, 10 ya kivuli, mitano ya matunda. Hii itatusaidia Dodoma hii kuwa kijani, na utakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua kampeni kabambe kabisa ya kuifanya Dodoma kuwa kijani, na tunakwenda kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana. Sasa hii itatusaidia Dodoma kwanza hali ya hewa kupendeza. Na sharti lingine la pili, sharti la pili ni bati na muonekano wa jengo. Tunataka jiji hili liwe la tofauti. Unavyofanyisha jiji la Dodoma usifanyishe jiji la Dar es Salaam wala Arusha au Mbeya. Hii ni makao makuu ya Tanzania. Lakini eneo lingine ambalo tunaweza kulisemea ni eneo la miundombinu ya barabara. Tumejipanga, utakumbuka Mheshimiwa Rais amekuwa akieleza mara kwa mara, Dodoma tunataka tuwe na ring roads. Ring roads ni barabara pete na baadhi tumeshaanza kuzitekeleza. Barabara hizi pete zitakuwa za aina tatu. Kutakuwa na barabara pete ya ndani ambayo tunasema inner ring road, kutakuwa na barabara pete ya kati inaitwa middle ring road, kutakuwa na barabara pete ya nje inaitwa outer ring road. Outer ring road itakuwa inaizunguka Ikulu ya Chamwino, inazunguka makao jiji la Dodoma lote, ili kusudi mtu anapoingia jiji la Dodoma anakutana na barabara hiyo ya rami, anajua huko inaingia jiji la Dodoma sasa. Lakini ya kati inatoka pale Ihumwa. Utaona wenzetu wa UDOM, wenzetu wa TANROADS, kuna kipande kinakwenda UDOM mpaka kimeshaanza kujengwa sasa hivi kwa ukubwa wa barabara nne. Ile itakwenda na itaungana mpaka Iringa Road. Ili kusudi mtu anatoka Iringa anakuja Dodoma, anataka kwenda Dar es Salaam, ana haja ya kuingia mjini, anakwenda anatokea pale nani Mkonze, anapita Mkonze hapa juu inapita hapa kata Kilimani mpaka wa Kilimani kule. Anatoka pale Kilimani anakwenda pale UDOM pale nani pale eneo lile la hapa Chimwaga. Unaona hii ilianza kujengwa sasa hivi inaenda inaishia pale Chimwaga, na watamaliza takriban mwezi wa 6 watakuwa wamekamilisha mkandarasi na Nyanza Construction anafanya ile kazi. Kwa hiyo ile inakwenda upande wa pili inapitia Maumanyika. Maumanyika inakwenda mpaka Omboro, itazunguka na kukutana na barabara ya kwenda Arusha. Kwa hiyo hizi barabara zote kuu nne zitazungukwa na barabara za mzunguko zinaitwa ring road. Hiyo moja, na hii ya ndani tunasema inner ring road ambayo sasa inatokea pale Martin Luther, ni barabara ndogo ya ndani inaitwa Mlima Ring Road. Imeshaanza kujengwa pale kwa kiwango cha kilomita 1.8. Kuna sehemu pale ya Swaswa kuna kiwango cha kilomita 1.3 hakijakamilika. Na wenzetu wa TARURA kwa bajeti yao ya mwaka huu wa fedha kuanzia mwezi wa 6 wataanza utekelezaji wa kile kipande cha kilomita 1.3 kutoka pale Swaswa maeneo ya Ilazo yanakwenda mpaka pale makazi ya Waziri Mkuu. Na ile na mimi kupitia miradi yangu ya maboresho ya miji ya kimkakati tunaita Tanzania Strategic Cities Projects, fedha nimepewa ya barabara takriban bilioni 22. Kwa hiyo tunaenda kuunganisha kipande kile kinachotoka pale Wajenzi kwenda Chamwino kwa maana ya Chang'ombe. Inatoka Chang'ombe, Chang'ombe imeshajengwa kule, inatokea Nkungu, itaenda mpaka Nara. Kwa hiyo na hii ndio mipango ya barabara kwa maana miundombinu ya barabara. Twende kwenye reli. Reli ndugu yangu unaona kabisa
Kabla samani kidogo, kabla tujaenda kwenye reli, kumekuwa na malalamiko kwamba mmekuwa mkiwahamisha sana hawa madereva daladala stendi, mnawahamisha hamisha ovyo.
stendi, yes. Swala zima la stendi. Ni kweli hivi punde tulikuwa na changamoto za stendi na hii zilitokea tu mara tu baada ya huu mpango mkubwa wa ujenzi wa reli ya kiwango cha standard gauge kutoka Dar es Salaam Morogoro kwenda hapa Makutopora Dodoma. Kwa hiyo wenzetu wa shirika la reli, lile eneo lilikuwa la kwao Kipindi cha muda mrefu, na hivi karibuni walihitaji lile eneo ambapo sisi manispaa, na wakati tukiwa na hadhi ya manispaa, lilisanifiwa kuwa stendi na ikajengwa stendi toka mwaka 2012. Sasa walituhamisha pale, na kimsingi katika hali ya kawaida mpango wa reli ya standard gauge ni mpango bora na muhimu sana kwa jiji la Dodoma. Tukaona hapana, ni lazima tukazungumza na wafanyabiashara na ni pale watu wa stendi, jamani tunapaswa kuhama. Kwa hiyo kwa muda huu stendi ya mkoa itakuwa pale Nane Nane. Na sasa hivi nimekwenda nimepeka miundombinu ya maji, nimepeka miundombinu ya umeme, nimepeka miundombinu ya vyoo vizuri kabisa, nimepeka miundombinu pale hata kuchonga zile barabara. Kwa hiyo wanatulia. Ile ni stendi ya muda. Sasa pale watakaa miezi 15 kuanzia mwezi huu wa 5. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshakamilisha taratibu za manunuzi kuhusiana na mradi mkubwa kabisa wa ujenzi wa kituo chetu cha mabasi pale Nzuguni. Kuna ekari takriban 80 ambazo nimezitenga kwa ajili ya kujenga kituo cha mabasi kikubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Uwezo wake utakuwa mkubwa sana. Uwezo wake utakuwa na uwezo wa kupaki magari mabasi makubwa 250. Lakini pia magari madogo 600. Lakini pia bajaji na bodaboda 300. Na mpaka sasa ninavyozungumza na wewe ndugu yangu mtangazaji, tayari tumeshapeleka, tunasubiri tupate no objection kutoka Benki ya Dunia, kwa sababu ni fedha zinazotoka, ni mkopo wa Benki ya Dunia. Na sasa tumepata hiyo miradi wa namna hiyo wa takriban bilioni 35. Kwa fedha hizi zitajenga ile stendi ya kisasa kabisa, na tunafikiria eneo lile la stendi, tulikuwa tunazungumza na wenzetu wa TRL, tuunganishe na reli ya standard gauge. Pale Ihumwa kutakuwa na marshalling yard, shunting station, I mean kituo kikubwa. Kwa hiyo pale tunataka reli ya mjini tunaita tram itoke pale Ihumwa ambayo itakwenda Chamwino, itakwenda Ihumwa pale, itakuja hapa Dodoma mjini pale Nzuguni. Kwa hiyo pale nitatenga eneo tena kwa ajili ya kuwapa wenzetu wa shirika la reli ili kusudi waweke station ndogo kama hot station, ili kusudi mtu anaweza kusafiri kwa basi, mtu asafiri kwa treni. Kwa hiyo tunatengeneza mahusiano, tuna linki barabara na reli. Lakini twende kwenye usafiri pia okay, niende kujibu swala la daladala za mjini ndogo. Pale ukienda Nane Nane kuna sehemu ya mabasi ya mkoani, kuna sehemu ya mabasi ya wilayani, kuna sehemu ya daladala za mjini. Kwa hiyo daladala zote hizi za mjini zinakwenda kule, zinarudi hapa mjini. Kwa hiyo kwa sasa kuna changamoto pale, kuna eneo lile la Jamatini wanalitumia kwa sasa, lakini baada ya siku miezi miwili tutawahamisha kuwaleta hapa eneo la Sabasaba. Pale Sabasaba tunatengenezea miundombinu ili kusudi watu wa UDOM na maeneo mengine stendi hii yani kama sehemu ya kuanzia mjini iwe pale Sabasaba, na tutapaendea vizuri kabisa kwa muda tu, kwa sababu eneo hili la stendi yangu kubwa ya kisasa inayojengwa na jiji la Dodoma, kutakuwa na eneo pia la magari madogo, mabasi madogo ya mjini. Kwa hiyo ndani ya miezi 15 tunazungumzia mpaka mwakani mwezi wa 10, hiyo stendi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo tatizo la stendi litakuwa limetatuliwa moja kwa moja.